Atajielekeza katika kuzungumzia mambo muhimu katika nafasi ya mwanaume kiuchumi na kijamii, lakini pia nidhamu ya fedha ambayo mwanaume anapaswa kuwa nayo, lakini misingi ya uchumi na misingi ya namna mwanaume anaweza kujikwamua katika hali mbalimbali za kiuchumi. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuzungumza changamoto ambazo wanakutana nazo wanaume, pindi wanapokutana nazo ni namna gani ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tutakuwa na mnenaji ambaye atalizungumza. Lakini pia tumepata nafasi ya kuwasiliana na Jukwaa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo linasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo tutapata mnenaji mwingine atakayetufungulia fursa mbalimbali ambazo katika serikali yetu. Kwa hiyo wanaume watakaohudhuria na jukwaa hili watapata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo serikali yetu inawezesha wananchi kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini pia tutakuwa na wanachama wenzetu ambao tayari wamefanikiwa katika maisha mbalimbali ya kibiashara, ya ufugaji, ya kilimo. Hii itawapa fursa ya kuhojiana ni namna gani wamekabiliana na changamoto za kiuchumi na hatimaye wamefika katika hatua kubwa za kuwa ni watu ambao wanamiliki makampuni makubwa au wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo pia tutakuwa na fursa ya kujadiliana kwa mapana yake ili kila mmoja aweze kujifunza kutoka kwa mwenzake. Lakini pia mwisho tutakuwa na somo la afya ya akili. Kama tunavyojua sasa hivi ni somo muhimu ambalo linafundishwa katika jamii yetu. Kwa hiyo wanaume watapata fursa ya kujifunza hili somo la afya ya akili. Kwa hiyo watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na ni wakati gani kama ana changamoto ya kiafya ya akili, wapi apate msaada wa ushauri na ambao utamsaidia. Hayo yote tutazungumza, tutakuwa na wanenaji mbalimbali ambao ni wabobezi kwenye masuala ya fedha na uchumi. Tutakuwa na mnenaji ambaye atakuwa ni CPA OSWARD URASSA ambaye ametoka Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa na ndugu yetu Dr. CHRIS MAUKI kama wengi wanavyomfahamu, pia naye atakuwepo katika jukwaa hili. Kwa hiyo tuwaombe wanachama wetu wa ELCT, lakini pia wale ambao si wanachama wote tuna fursa ya kuhudhuria. Namna ya kushiriki, tuna malipo ambayo tunalipa ya shilingi 50,000 ambayo yoyote atakayelipia atapata t-shirt, atapata kofia, atapata riziki ya chai, chakula cha mchana na vinywaji katika siku hiyo. Kwa hiyo zote hizi gharama zote ziko katika gharama ya shilingi 50,000. Tunaamini tutapata utulivu mzuri wa kusikiliza, wa kuuliza maswali na hatimaye tunaamini katika jukwaa hili litakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanaume wengi watakaohudhuria. Kwa hiyo tuwakaribishe wote. Mwisho wa malipo ni siku ya Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Kwa hiyo tuombe wanaume wote waweze kufanya malipo katika ofisi zetu za SACCOS zilizopo karibu na wao ili waweze kushiriki. Fahamu wanaume wengi hawapatagi fursa ya kukutana, lakini kwa kuwa hawana sehemu nzuri pia ya kuongelea, tunaamini kwa kupitia jukwaa hili itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wanaume waweze kuzungumza mambo yao, lakini waweze kujadiliana. Kwa hiyo tunajua sana namna ambavyo wanawake wakiitisha majukwaa, wakiitisha makongamano, wanapokuwa na mwamko mkubwa wa kuitikia na kwenda kushiriki. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wanaume ambao mnatusikiliza hivi sasa, jukwaa hili litakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa kuwa moja ya mambo tutakayoenda kufundisha yanatugusa sisi wenyewe wanaume. Kwa hiyo kwa kuwa inakwenda kutugusa sisi, inawezekana kuna na changamoto mbalimbali unazipitia za kifedha, za kisaikolojia ambazo kwa namna moja ama nyingine umekosa mahali pa kuzizungumza au za kutatulia. Kwa hiyo tutakuwa na hao wataalamu wataweza kutusaidia, na hata kama ni kwa baadaye, lakini mwanzo utakuwa tumeshaanza kuutengeneza kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ni wasihi sana wanaume tuchukue nafasi hii ya kushiriki kwa wingi sana pasipo kuchelea kuja, na hii gharama ambayo tumeiweka ni gharama ambayo tutakwenda kuitumia sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe tusikose, tushiriki kwa wingi ili tuweze kupata mahali sahihi pa kwenda kueleza mambo yetu na kuzungumza mambo yetu kwa ufasaha ambao utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu na kwa watoto wetu na kwa familia yetu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.